Nipekeche yake Adasa ambaye kwa nimekuahidi kuwa tutakuwa napiga naye story, msanii kutoka pande za Mombasani. Adasa,
Heyo, niambie.
Inakuwaje mami, vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Nashukuru sijui.
Bana, nimejaribu kutafuta afu baada hapo hivyo naambiwa jana umekesha kwenye video shooting. Ilikuwa video shooting ya nani? Yako ama wasanii wenzako?
Ni msanii fulani mwenzangu.
Ni ya?
Msanii mwenzangu fulani.
O, ni ya msanii mwenzako fulani ambaye amekushirikisha wewe ama ni ile tu kwenda kusupport?
Ndio. Niko na kusupport hivyo ndio.
Safi sana. Long time hatujapiga story. Unaendeleaje lakini?
Nashukuru sana kakangu sijui wewe.
Oh, yes. Tangu umetoa Nipekeche, mafanikio yakoje? Mapokezi yamekuwaje so far mpaka saizi?
Nashukuru mashabiki wanapenda kazi, kila nikitoa kazi wanaitikia vizuri, nasikia raha.
Aha. Kuna comments nyingi na watu wengi wanaongea wakisikia mara nyingi, kwa wale ambao kujua wanasema huyu ni Nandy, huyu ni nani? Ukisikia watu wanakufananisha na wasanii kama wewe kivyako unasikiaje?
Au kwanza kabisa nasikia raha kwa sababu ukishafananisha na mtu mwenye afanya kazi nzuri, bila shaka unajua uko katika njia salama.
Aha.
Ndio, unafanya unajihisi pia unafanya kazi nzuri.
Mojawapo ya story ambayo tushaipiga hapa na wewe na ukaweza kufunguka, ulisema kuwa unatamani sana kufanya kazi na Nyota Ndogo.
Ndio.
Mpaka sasa hii umefikia wapi na hilo swala la kufanya kazi na yeye?
Management imekaa na yeye, wameongea wanatujua, jua lazima mpaka kuongea, kuelewana, kuna strategy fulani lazima wafuate.
Yeah. Aha. Mhm.
Ndio.
Kwa hivyo ni shughuli ambazo ziko kwenye pipeline huenda mkafanya kazi na yeye.
Exactly.
Oh yes. Tuongelee uandishi wako wa kazi. Nilikuwa nasikia interview moja ya Lady Jaydee na akawa anasema yeye alianza muziki akiwa mchanga sana, sasa hizi anasherehekea miaka 20 kwenye game. Lakini watu walikuwa wana mistake kusema kwa ajili ya uandishi wake alikuwa anaandika mashairi ya kiutu uzima sana akiwa bado angali mdogo. Na ndio maana saizi wanamuita mzee.
Ndio.
Wewe uandishi wako pia wa muziki, ukija kuangalia na wewe mwenyewe umri wako, ni vitu viwili tofauti. Je, unaandika mwenyewe kwanza?
Okay, kuandika nimekuwa nikiandika nikiwa high school, primary, nyimbo hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo kuandika imekuwa mazoea kwangu.
Aha.
Lakini kwa sasa naandika ili anasaidiwa, kuna anayenisaidia nikiwa pale studio, labda kunikosoa, hii line si poa, ili neno poa, ili neno sawa, ambaye ni Dogo Rich.
Mhm. Dogo Richi.
Ndio.
Oh yes, endo anakusaidia kuandika baadhi ya ngoma zako. Kama ngoma gani hivi ambaye amekusaidia, ngoma gani ambayo alikuwa anaikosoa?
Tunaendana Mahabaniwe, ngoma karibu zote ako ndani, mkono wake uko ndani.
Oh yes. Unajisikiaje kufanya na kazi na watu ambao kila ukipiga nao, mi ni watu ambao waga napiga nao story, napiga story na huyo Dogo Richi, nishapiga naye story kuhusu wewe, nishapiga story na Joske Madala, ashaongea na Shirko, na ni baadhi ya watu ambao kila time ukipiga nao story wanakusifia, wanakukubali. Wewe unasikiaje kupata watu wakubwa wakubwa ambao wamekuwa kwenye game wana comment vizuri kukuhusu wewe?
Nasikia raha na nashukuru Mungu, ila pia naomba Mungu asiniletee kiburi, kwa sababu kiburi nacho siku hizi binadamu sisi jamani.
Mhm.
Ya, kwa hiyo naomba tu unyenyekevu na kutia bidii zaidi, na nawashukuru sana maanake ni watu ni wakongwe katika hii game na wananisifu. Kwa hiyo nasikia yani nimetiwa moyo sana.
Oh yes. Ngoma zako nyingi unaongea mambo na mapenzi, ni Pekeche, kuna hii ambayo saizi utaenda kuidrop ni Mahaba ni Uwe, si ndio? Hii mpya.
Ndio.
Unajua mara nyingi wanasema isifie mvua imemnyea. Wewe mwenyewe vipi, uko in love ama ikoje issue yenyewe haswa?
Mvua huko haijanyesha.
Ati?
Mvua huko haijanyesha, mimi nipo single.
Oh, bado po single. Ni kiangazi.
Ndio. Kabisa.
Lakini uko single ready to mingle ama unahitaji ama searching?
Mimi nipo single na sipo ready kabisa kumingle. Si leo, si kesho, si kesho kutwa.
Aha. Oh, safi. Tusikie, tuongelee Mahaba Niwe kabla DJ angushe. Mahaba Niwe, kitu gani ambacho umeongelea pale kikubwa?
Hello?
Hello?
Nasema tuongelee ngoma yako mpya Mahaba Niue.
Okay, Mahaba Niue niliandika mimi nikasaidiwa na Dogo Richi sana sana, na malengo ya mimi kutoa nyimbo hii ni kama dedication kwa mashabiki zangu.
Aha.
Ya kuanzia nimeanza hivi juzi, ila support wanaonipatia ni kubwa. Kuna watu wananisupport, wengine nawajua, wengine siwajui. Kwa hiyo kwangu mimi hilo ni jambo kubwa sana, nikaona ni heri pia wawe na nyimbo kama yao, ndio nikaamua ni niimbe nyimbo ya mahaba, nyimbo ya mapenzi, ya iwe kama dedication kwao kabisa.
Safi. Safi. Labda video ishatoka tayari, waende wakatafute waicheki.
Ndio video ipo YouTube, Mahaba Niue, just search Adasa Dasa, usisearch Adasa Dasa wapo wengi, lakini unapo search Adasa Dasa Mahaba Niue, just go to my YouTube channel, subscribe on my YouTube channel na utaipata hapo.
Amesema Dogo Richi anakusaidia kuandika. Hujafikiria kufanya naye collab pia?
Nyimbo ipo.
Nyimbo ipo tayari.
Ipo, yani inangoja tu wakati wake. Jua liking'ara ama mvua ikinyesha sana itaitoa.
Safi sana. Watu wakufuatilia wapi Adasa?
Pardon?
Watu wakufuatilia wapi ndio waweze kujua labda jinsi harakati zako zinaendelea za muziki?
Okay, nipo Instagram, najulikana kama Official Adasa Instagram.
Yep.
Facebook mnajiita Adasa Dasa, pamoja na Twitter ni Adasa Dasa.
Yep.
Ndio, hata YouTube ni Adasa Dasa.
Safi sana. Mimi nashukuru sana kuongea naye Adasa. All the best.
Asante sana kaka, Mungu akubariki.
Amen. Bana ndo hivyo.